Mtu ambaye ninakwenda kumkaribisha sio mgeni The Bridge. Amekuwepo kwanza kama mkurugenzi. Kwanza alikuwa member wa The Bridge, alafu baada ya hapo Mungu akampatia neema ya kuwa mkurugenzi kwa miaka 8. Amekuwa mkurugenzi wetu wa The Bridge kwa muda mrefu, na baada ya hapo Mungu akampatia tena neema ya kutumika kama mzee wa kanisa, akiwa ni mzee ambaye anasimamia vijana, anatupenda, huwa tuko naye siku zote kwenye mambo yetu. Kwa hiyo sio mtu ambaye anahitaji kutambulishwa sana, sio mwingine ni Dr. Joachim Kilemile. Karibu sana kaka yetu, baba yetu, kwa ajili ya kuzungumza na vijana na mabinti neno ambalo Mungu amekupatia.
Haleluya! Hapana, haleluya! Hebu mpe kiwiko jirani yako, mwana wa upande mwingine. Amen. Basi mkaribishe aweze kukaa pale pale alipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sina uhakika ni vijana. Haleluya. Oh, at least ninaanza kupata kujua niko kwenye vijana. Haleluya. Amen. Thank you very much. Asante sana. Mungu akubariki sana. Genya, Mungu akubariki sana. Asante na asante pia kwa nafasi. Naomba nimshukuru Mungu pia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi ambazo unatupa kusema na vijana. Asante Bwana Yesu kwa sababu tunapokuwepo wawili watatu, wewe upo katikati yetu. Na unapokuwepo Bwana, kila kitu hakibaki kama vile kilivyo. Asante Mtakatifu kwa sababu hata sisi tulivyoingia hatutatoka kama vile ambavyo tumeingia. Utafanya kitu cha tofauti, utabadilisha fahamu zetu, mtazamo wetu na jinsi ambavyo tunautazama 2024, hatutabaki vile jinsi ambavyo tulivyo. Kile ambacho umekikusudia Bwana kwa mwaka huu ndicho ambacho Bwana tutatembea nacho, ndicho ambacho Bwana tutapambana nacho mpaka vile ambavyo tukafike pale Mungu ulipokusudia, mpaka vile ulivyovitamani vikatimie kwetu, ulivyovipanga ndivyo ambavyo vitatimia. Asante Mtakatifu kwa sababu kila ambacho kinajiinua mahali hapa, kila ambacho kinazuia Bwana tunakwenda nacho kinyume katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeanza pamoja nasi, utaendelea pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tuungane kwa pamoja kwa kusema amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena. Namshukuru sana pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili, baba yetu, mzee wetu Nkone, pamoja mchungaji Kamigwa, pamoja na uongozi wote wa vijana tena kwa kunialika tena. Mungu awabariki sana. Nikushukuru wewe ambao umefika pia. Mungu akubariki sana, na naomba nisikie amen. Amen. Hallelujah. Kwa tunaendelea na mwaka wetu huu, ni mwaka wa enlargement. Mwambie jirani yako enlargement. Mwambie enlargement. Enlargement. Mwaka huu ni wa enlargement. Mwaka huu tunafahamu kabisa, tunasoma kwenye kitabu chetu cha Isaya. Isaya ngapi? 54 mstari. Naomba nisikie kwa nguvu. Isaya mstari wa ngapi? Basi naomba mtu mwenye sauti kubwa zaidi aweze kusoma kwenye Biblia yako ya Kiswahili. Isaya 54 mstari ule wa pili na wa tatu. Natamani usome kwa Kiswahili Biblia yako. Naamini watu tuna ile kacha ya kuja na Biblia zetu. Si mmoja anaweza kasimama pale alipo, popote pale ulipo. Ukichelewa nitasoma mwenyewe. Paza sauti yako kabisa. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema, maana yake ili hema liendelee kuwa imara zaidi. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza hata hapo pakatosha kabisa. Ukisoma pia kwenye Kiingereza anasema enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords, kamba. Strengthen your stakes. For you will spread out to the right and to the left. Tunaweza hata tukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka mwingine mpya ambayo Mungu alisema kupitia mtumishi wake, mchungaji wetu, alimnong'onezesha ya kwamba huu ni mwaka wa kuweza ku enlarge. Mimi nitatumia neno enlargement. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nianze kusema wangapi ambao ni mara ya kwanza kwenye kufika kwenye ibada hii? Kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza? Hallelujah. Yes, thank you. Tunao mmoja pale. Hebu mpigieni makofi, umechagua mahali sahihi. Unaweza kuongeza zaidi ya hapo. Amen. Nianze kusema ya kwamba VCCT ni mahali salama. VCCT kuwepo ni mahali sahihi, na kuwepo kwa 2024 maana yake uko mahali ambapo ni sahihi zaidi. Naweza nikasema ni kwamba we become what we eat. Tunakuwa sisi ni matokeo ya kile ambacho tunachokula. Kuongea kwetu kunaathiriwa na kile ambacho tunakula. Kutembea kwetu tunaathiriwa na kile ambacho tunakula. Hata mtazamo wetu unaathiriwa na kile ambacho tunakula. Hata wanaotuona huwa wanatuona tumeathiriwa na kile ambacho tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniuliza pale VCCT kila mtu ana degree. Haleluya. Kwa maana mtu akifika hapa nadhani kila mtu ana degree. Na akasema ukifika VCCT ni kama kila mtu ana gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati walihesabu parking miaka mitatu, minne, mitano, ilionekana kuna magari 400 yamepaki. Yaani hata kama usipokuwa na gari wewe unaonekana una gari tu. Haleluya sana. Kwa ninaamini kabisa kwamba ukifika utakuwa tempted kwamba nimechoka kutembea kwa gari. Kwa nataka nikwambie kwamba hapa ni mahali ambapo utakula chakula na ninaamini kabisa kitakupeleka katika mahali ambapo wewe unataka, kwa sababu unakula chakula ambacho ni balanced diet. Nilipojiunga VCCT tu, nataka nikutie moyo. Kitu cha kwanza yani ile baada ya kukula chakula nikajigundua kwamba sina upako wa kupanda daladala. Yaani hiyo ndio kitu cha kwanza. Sasa siwezi, sina upako wa kupanda daladala. Kwa nikamwambia Mungu, uliponipanda kile nikiangalia kila mtu ana gari, sasa kwa nini mimi nisiwe na gari? Nikamwambia Mungu, naomba uninyime neema ya kujua vituo vya daladala na majina yake. Sitaki hiyo neema. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao huwa imetokea nikakupa lift, huwa nawaambia kitu cha kwanza, sijui vituo. Huwa naambia najua vituo kama viwili vitatu, sisemi kwa nia mbaya, samahani wewe unayevijua vituo vyote mpaka vya msaada. Maana kuna wengine wanasema mpaka vya msaada. Na vijua vituo viwili vya hii barabara ya Mwenge, kutoka hapa mpaka Mwenge najua vituo viwili, tena huwa navichanganya. Sinza najua vituo viwili tu, sorry, sisemi kujisikia au kujipandisha, no. Nilimwambia Mungu sitaki kujua vituo vya daladala. Haleluya, haleluya. Moja kati ya vitu nilivyovikataa ni injili ya kusimuliwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja mahali kama hapa VCCT na kuna theme kama hizi, wewe ukisikia kama ni statement, shauri lako. Lakini mimi huwa ninajua ni kwamba hii ni season, na katika majira haya na nyakati hizi nitatembea, nitakimbia mpaka kuelekea wapi. Kama unanielewa sema haleluya. Kwa hiyo nilikataa injili ya kusimuliwa. Mambo ya kusema Yesu akatembea Kapernaumu, mimi siishi Kapernaumu. Mambo ya kusema Yesu akapita Bethlehemu, mimi siishi Bethlehemu, mimi naishi Tabata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ninatamani nikasikia Yesu akatembea akaonekana. Haleluya. Basi Yesu akamtembelea Kilemile pale pale Tabata. Haleluya. Basi akamtokea na mambo haya yakafanyika, na hata waliosikia masikio yao yakawawasha, masikio yao yakawawasha, macho yao hayakuamini, maana aliyetenda si mwanadamu ila ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakataa wokovu wa kinyonge. Ndio maana nasema VCCT ni mahali sahihi. Ninatamani ukifika mahali ukisema Yesu anaokoa, akikuangalia juu mpaka chini aseme hakika anaokoa. Maana hauwezi ukahubiri injili ambayo inaongelea kwa habari ya enlargement, na wewe mwenyewe enlargement, watu wakikuzumu hawaoni kama kuna enlargement. Hata wakimulika kwa tochi hawaoni hiyo enlargement. Na kutia moyo jioni ya leo ukakatae hiyo injili. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumzia enlargement ikawa ni sehemu mpaka mwisho wakasema hakika hii ni enlargement. Kwa wale ambao hawajui, mimi nimeoa na watoto hao watano tu, na watoto wote majina yao yalitokana na themes za kanisani. Kwa mwaka huu au mwaka huu tunatafuta jina linalo ambao lazima liwe linaendana na theme ya kanisa. Kwa sababu mimi theme sijichukuliagi kwa jambo kirahisi rahisi. Mwambie jirani yako usiichukulie poa. Mwambie ukichukulia poa utaachwa. Kwa hiyo you can imagine mtoto wangu wa tano, unaweza ukaimagine atakuwa jina lake linafananaje mwaka jana, au tushasahau na theme ya mwaka jana? Eh? Yes, anaitwa Florina, maana yake ni flourishment. Kwa hiyo kaambia yani vyovyote ifanyavyo jina lake litakuwa ni linaendana na flourishment. Ila sitamuita flourishment, kamuita huyu Florina. Hallelujah. Why? Mimi theme siichukulii kwamba ni statement kwamba mzee ametoka huko akasema hii hapa. Hapana. Kwa sababu nimeziona zikitenda kazi kwenye maisha yangu. Nimeona zikibadilisha maisha yangu. Mwaka jana kweli tulivyosema flourishment, kuna ka project fulani, vingine vi project sio bora hata nisikuambie kwa sababu inaweza yani wewe mwenyewe na wewe upambane mwenyewe. Yani hako ka project ka mwaka tuliko kafanya mwaka jana, hata tukifika pale huwa nikianza kuomba najisikia kulia, tunasema haiwezekani. Na kuna baadhi ya watu waliopata neema ya kutembelea kwa ka project wanasema haiwezekani. This must be God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni lazima awe ni Mungu. Kwa mimi nilikataa. Mwaka fulani tukatembea na theme, nikaambia mke wangu, mimi theme ya mwaka huu sijatembea kwenye mabara. And I've not traveled enough. So katika theme hii mimi itakuwa ni kusafiri. Nikamwambia nitasafiri, sijasafiri ndani, sijasafiri nje ya Afrika Mashariki. Kwa nikamwambia nitasafiri Afrika Mashariki, nitasafiri nje ya Afrika Mashariki, nitasafiri kwenda Ulaya, nitasafiri kwenda nchi zingine. Mke wangu akaniambia umeanza. Mwambie jirani yako umeanza. Kwa nataka nikutie moyo mwaka huu utakapoongea na vitu vingine nyamaza tu, kwa sababu watasema umeanza. Unajua umeanza maana yake nini? You are dreaming too high. You are dreaming things that are not imaginable. Nikamwambia sawa. Sasa kama nimeanza, ndiyo nimeanza. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa ninamshukuru Mungu na Mungu anayeongoza madhabahu hii ni kujua majira na nyakati ya jambo gani likafanyike wakati fulani. Hiyo neema mchungaji wetu anayo kubwa sana. Haleluya. Usiku nikamwamsha nikasema, mama angalia hii email. Nikamwambia sijawahi kwenda Zambia. Akasema ya Zambia hii. Akacheka kana Zambia tu hii. Haleluya. Mwambie hii tu, mwambie jirani yako hii tu. Tukakaa nikapata email nyingine, nikamwambia mama sasa sijawahi kukanyaga Dubai, hii inakanyaga Dubai. Haleluya. Ilikuwa ni ya kwenda UK. Kwa mara kwanza na mimi natua UK, ndo unajua zile ushazoea videge vya hapa vile, unajua eh? Sasa nikapata kale lidege lenyewe ukiingia, yani mpaka unasema haleluya.
Hakika Bwana amenifanyia nafasi na mimi si mdogo katika wajumbe wa Yuda. Haleluya. Unaposema theme ndo hii hapo, watu waelewe theme ndo hii. Na inawezekana, mwambie jirani yako inawezekana. Inawezekana. Kwa nini usimuliwe kwamba kuna enlargement na isiwe dhahiri kwako? Inawezekana. Mpige jirani yako tena kibega, mwambie inawezekana. Nikarudi nikasikia kuna safari tena nyingine, nikaambia mama ipo ya UK tena. Unajua that year, that was the year ambayo niliingia kwenye palace kule UK for the first time. Yani kwanza unakutana wanakutrain namna ya kuingia kule. Nikasema hallelujah. Alafu kasema toa option, nikamwambia hii nilipitia Dubai mara mbili inatosha, hii nitapitia Amsterdam. Hallelujah. Ya unajua pale alafu ukikaa nikasema hallelujah. Of course nilienda na Ethiopia that time. Unajua mke wangu akasemaje? Sasa utakapokuwa unaomba kwenye hizi safari, omba usafiri na mkeo. Hallelujah! Kwake ilikuwa ni statement, kwangu haikuwa ni statement. Kwangu ilikuwa ni Mungu anasema nini majira yale. Hallelujah. Hallelujah. Kwa mimi sichukulii kama statement. Nikacheka, nikasema moyoni, nikasema hajui sasa majira yale ndio yanaishia ishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwaka fulani ukaja, nikamwambia Mungu, mimi nataka niende shule. Kwa sababu naangalia ile, unajua nyinyi, mimi sielewi wewe unaangalia unavyosikia theme, huwa unaangalia nini? Mimi nikisikia, yani hakuna, mimi huwa namwambia hivi, nitakosa Krismasi, nitakosa mwaka mpya, sijui nini, lakini tarehe 31 huwa lazima inikutie hapa ndani. Sababu huwa nataka nisikie tena. Sasa hivi theme zinatoka tarehe 31, tofauti zamani zilikuwa zinatoka wiki hivi. Sawa, eh? Lakini sasa inatoka tarehe 31, lazima inikutie huko. Mimi sijui wewe theme huwa unaichukuliaje, lakini kwangu theme ni kitu tofauti, kwa sababu theme huwa najua ni tofali katika matofali mengi ya kujenga nyumba, ni tofali la tofauti. Na tofali la mwaka huu linaitwa enlargement, ni tofali la tofauti ambalo ukilijenga lile kila mtu ataliona. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe enlargement yako kuna nini? Unaona nini? Mwambie unaona nini? Haleluya. Au anakuambia tu amen. Trust me. Tutafika Disemba, halafu kama hautachukua hatua utawapigia watu, hey, jamani, kumbe na hii inawezekana. Yes. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hiyo kadiri ya nguvu, maana yake ni nguvu gani unaitumia, unaruhusu ikatende kwa ajili ya enlargement katika maisha yako. Mungu hajaweka limit kwamba limit ya enlargement hii kwako itakuwa ni hii. Anasema kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu hajaweka limits. Mungu hajaweka limits. Hajakuwekea mipaka. Kwa mimi ninataka nikutie moyo na nataka nikuhamasishe ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya kuenlarge, manake tunaenda zaidi ya mipaka, tunaenda zaidi ya vile tunavyofikiria, tunaenda zaidi ya vile ambavyo tuna imagine, tunaenda vile ambavyo. Kwa nini ufikirie vitu vya kawaida na huko VCCT? Huko nje kwenye hawakuoni wewe wa kawaida. Una kadiploma wanakuona na degree, hauna usafiri wanakuona na usafiri. Haleluya. Kwa nini usifikirie mambo makubwa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hatufanyi maombi ya plus Jesus minus devil. Nisaidie kumhubiria jirani yako. Tunapozungumza enlargement, tunazungumza mambo yasiyofikirika, mambo yale ambayo yakitendeka wanasema huyu si mwanadamu, huyu ni Mungu. Haleluya.
Haijalishi mazingira yako yalikuwa ni mazingira gani, lakini 2024 lazima iwe ya tofauti. Jipige kifuani, sema 2024 lazima iwe ya tofauti. Lazima iwe ya tofauti. Watu wamekuona wa kawaida sana, lakini huu ni mwaka ambao watu watakuona wewe sio wa kawaida. Hata kama wewe ni mrefu mfupi, lakini hautakuwa wa kawaida, kwa sababu enlargement itakayotokea watu watakusahau. Haleluya. Unajua ukiwa na kilo 60 halafu kaongezeka ukaenlarge kilo 80, wakikuona si watakusahau? Haleluya. Mpaka uanze kujitambulisha, mimi ndio Samson Jena. Haleluya. Alafu what has happened to you? Nini kimekutokea? Enlargement. Enlargement. Bwana asifiwe. Na tukasome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Tusome mistari michache, pengine unaweza ukafika hata 9. Genesis. Kwa Biblia yako ulionayo, kama unayo ya Kiswahili, unayo ya Kiingereza, hiyo hiyo wewe soma upako huo huo ulionao. Haleluya. Kama una ya simu sawa, ila tu weka kwenye airplane mode isije ikapigwa tena hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ile ya 12 kwenye kitabu cha Mwanzo zinazungumza kwa habari ya Abraham. Habari ya Abraham ambapo anaondoka anaenda katika mazingira mengine. Anasema, the Lord said to Abraham, leave your country, your people, your father's household, and go to the land that I will show you. I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. So Abraham left the Lord and had taught him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he set out from Haran. He took his wife Sarai, his nephew Lot, and all the possessions they had accumulated and the people they had acquired in Haran. They set out for the land of Canaan, and they arrived there. Abraham traveled the land as far as the site of great tree of Moreh at Shechem, and at the time the Canaanites were in the land. So, hii anapoenda, natamani tukaangalie enlargement ambayo iko kwa Abrahamu. Enlargement ambayo tunaiona hapa ni Abrahamu anaambiwa aondoke aende katika nchi inayoitwa Kanaani. Mahali hapa tunamwona Abraham ana miaka kwanza 75. Haleluya. Ana mke, ana familia, ana watu wa nyumbani mwake, lakini anaambiwa ondoka. Haleluya. Kimsingi huu haukuwa ni wakati mzuri sana. Ukiwa na miaka 75 kwa leo si umri ambao utapenda kuanza vitu vipya. Sio umri wa kuanza safari ya kuelekea mahali ambapo hata ukiulizwa baba tunaelekea wapi, kasema sijui. Unajua cha kwanza, kama ni mazingira ya leo wangeweza kukukamata afu akakupeleka Muhimbili, huyu anahitaji dawa tu baba. Yaani hebu fikiria, una miaka 75, unakusanya kila ulichonacho, unakusanya mkeo, unakusanya watumwa labda, unakusanya na ndugu yako, unaulizwa tunaelekea wapi, unaambiwa Mungu anatuongoza tunakoelekea. Haleluya, haleluya. Kunataka nikutie moyo. Inawezekana kabisa 2023 ilikuwa haieleweki, na hata sasa tunapozungumzia enlargement huelewi elewi. Huko huko tunakoelekea, wewe ambatana na sisi, Bwana atakutokelezea mbele ya safari. Haleluya, haleluya. Maana hata ukijiangalia hauelewi hii enlargement labda itakuwaje.
Inawezekana umeingia na vizunguzungu vya Januari. Maana wengine baada ya kusema Januari wamesema Januari. Inawezekana na kwako tayari imekuwa Januari. Hiyo hiyo Januari itageuka, itarudi, itakuwa Januari. Mwambie jirani yako Januari itakuwa Januari. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na miaka anaondoka, analilocate, anaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa nini anaondoka? Ni kwa sababu ilikuwa ni season, ilikuwa ni majira, yalikuwa ni nyakati ya Mungu kumpeleka sehemu nyingine. Ni kama vile ambavyo leo tunazungumza enlargement, ni majira, ni nyakati za kuhama kwenda kwenye season nyingine. Mwambie jirani yako haleluya. Mimi sijui wewe enlargement yako ni season ya kuelekea wapi? Maana kila mtu ana portion yake unapozungumza enlargement. Mwambie jirani yako wewe unaelekea wapi? Wewe Bwana anakutokelezea wapi? Mwangalie hata kwa Kiingereza, mwambie where are you enlarging? Wapi unatanuka? Haleluya. Wapi unatanuka? Bwana asifiwe. Nafahamu wengine tunaweza tunataka tupanuke, tutanuke kiuchumi, wengine kibiashara, wengine unamlilia Bwana, umesema nimechoka, kuwa kila siku naamka niko peke yangu. Haleluya. Haleluya. Kumbe kuna watu ambao hawataki kuenlarge huko. Haleluya. Waliochoka kuamka peke yao. Haleluya. Wapo. Ni jambo jema. Haleluya. Ni jambo jema. Majira na nyakati vikifika, ni kweli walikukataa wanne watano, ni kweli wametengeneza list, lakini ajaye sasa hivi nasema huyu ndio wa enlargement. Haleluya. Haleluya. Hey, huyu ndio wa enlargement. Mahali fulani mimi huwa nasema na unahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo manne ambayo mimi ninayaamini kwamba tulifundishwa step 4 ile siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Practical step. Lakini katika practical step mimi ninaamini pia katika humo humo tukiendelea, jambo la kwanza tunamuona ni kwamba huyu Abraham anachokifanya, it is faith and obedience. Jambo la kwanza, mwambie jirani yako faith and obedience. Mwambie imani na utii. Hakuanza kujihoji kwamba hii enlargement ndio ikoje. Maadamu ni neno lililotoka katika madhabahu, ni neno ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza ni kulichukua kwa imani, kulitii na kuanza kutembea nalo, na wale walionielewa wataanza kukimbia nalo. Maana kuna watu watatembea nalo wote tutafika 2024 mwishoni, lakini kuna wale ambao watakimbia nalo watafika mwishoni, watagundua wamefika mwishoni mwezi wa pili, watarudi tena Januari, wataanza kukimbia, wataenda forth, wataenda na kurudi nyuma. Hallelujah. Hallelujah. Faith and obedience. Manake hata kama mazingira yanakataa, mwaka huu ndio mwaka ambao hatutaangalia mazingira. Ni mwaka ambao hatutaangalia nini kimetokea 2024. Tunachojua ni jambo moja tu, enlargement. Mwambie jirani yako enlargement. Enlargement. Hallelujah. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Joshua ile sura ya 17 mstari ule wa 12, nataka nikwambie kuna kitu ambacho natamani Joshua 17:12 ukiweza kuandika ni sawa, kama unataka kusoma sasa hivi ni sawa. Ngoja nisome kwa haraka haraka. 17:12 nitasoma kwa Kiingereza. Yet the Manassites were not able to occupy these towns, for the Canaanites were determined to live in that region. However, when the Israelites grew stronger, they subjected the Canaanites to forced labor, but did not drive them out completely. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndugu akina Manase hawa walikuwa wana jukumu moja.
Nao ni kuwaondoa. Walikuwa huyu Abrahamu kimsingi alikuwa anaenda katika nchi ya Kanaani, na hapa Joshua na hawa tuseme hawa Wakanaani, hii nchi ilikuwa inakaliwa na Wakanaani. Nchi ilikuwa ina wenyewe, nchi ilikuwa ina watu, lakini Mungu alishawapa. Kwa hiyo wakatakiwa kuwatoa hawa Wakanaani. Hawa watu wa Manase wakapambana kuwatoa, wakakwama. Na kila walipopambana wakawa na nguvu zaidi, na wale watu wa Kanaani wakakaza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba you must be determined to see enlargement. Mwambie jirani yako determination. Lazima uwe na utayari. Tunapozungumza enlargement, manake si itakuja tu. Unajua kitu kinapo enlarge, kinapotanuka, lazima huwa kuna maumivu. Si wangapi wanakubaliana na mimi? Lazima kutakuwa na tumaumivu fulani. Lazima manake utaondoka katika mazingira fulani. Hallelujah. Lazima kuna mahali watu watakuona kama hazijatimia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So many times watu mimi wameniona hazijatimia. Yaani ukiwaambia afu unajua kuna ile yep, yeah. It can happen. Yep. Yeah, God is good. Yeah. Yaani ukiwazumu, yaani ni kama wanakutia moyo. Nasema utasikia mwaka huu nimetembelea sana gari za Toyota na hisi range zitanifaa sana. Yeah, it's not bad to dream. Hallelujah. Sishai kukutana watu hao. Yes, not bad to dream. Yes. Hallelujah. Lakini kama kuna mwaka wa kuweza kuota ndoto za kutanuka ni mwaka huu, kwa sababu kuna neema, kuna mafuta yameachiwa kwa ajili ya wewe kutanuka, kwa ajili ya wewe kufanya mambo makubwa ambaye kila mtu atakayekuona atasema huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu. Mimi huwa najiuliza, kama wewe ni mwanafunzi, kwani GPA ya 5 wanayopata si wanadamu kama sisi? Haleluya. Kama unataka ka GPA ka 5, ka 4.5, 4.8, si wanadamu? Haleluya. Wanaofika mahali, unajua kuna mtu unajua kuna watu ukiwasikiliza mpaka unakuna nywele. Kwani wewe kumiliki mgodi, unajua kuna kumiliki, yani kuna vitu ambavyo watu wanaambia namiliki mgodi, yani mgodi tena sio wa mawe ule wa, unajua mtu akisema mgodi yani wa kuchimba kokoto, mgodi ule wa kutoa dhahabu. It is possible. Mwambie jirani yako it is possible. It is possible. It's all about wewe katika enlargement unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako unaona nini? Imani yako ikoje? Bwana asifiwe sana. Hata kama haujui unakoelekea, songa mbele. Hatua ya kwanza ikawa ni ya kwako, hatua inayofuata inakuwa ni ya Mungu. Unakanyaga pale Mungu alipokuelezea, sawa sawa na kwenye kile kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 38 mstari wa pili. Utakapopiga nyingine, Mungu anakuelekeza usikate hapo, kata kushoto. Haujafika, lakini unajua niko katika njia sahihi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, hivi umeandika hivi vitu ambavyo unatamani uka enlarge? Amekujibuje? Maana utakavyoanza kuomba utaomba nini sasa? Haleluya, utaomba nini sasa? Maana maombi mengine ya kuenlarge mwaka huu utakuwa unajificha kwenye kona, hautaomba kwa sauti. Kwa sababu watu wakikusikia wanaweza wakaacha kuomba wakaanza kukusikiliza wewe. I like that kind of prayer. Unajificha kwenye kona moja, halafu unaomba mpaka kieleweke. Mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Yaani hautasubiri mifungo ya kanisani, utakuwa na mifungo yako mwenyewe. Hautasubiri tatu kavu zile za kutangazwa, utakuwa na tatu kavu zako mwenyewe. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea. I remember that times nilikuwa ninamtamania Mungu, unaamka usiku unagaragara, unaamka unaendelea.
There are time unajificha mahali, unaomba, unalia, kamasi zitakutoka, halafu baadaye unanyonga tai yako hapa Jumapili umeshatulia tena. Safi kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Lakini jambo la pili ukiachana na faith and obedience is readiness to move to an uncomfortable zone. Mwambie jirani yako utayari wa kwenda katika mazingira au kutembea katika mazingira ambayo sio mazuri. Readiness to move to an uncomfortable zone. Lazima uwe tayari kwamba tukizungumza enlargement, uwe tayari ya kwamba utaenda katika mazingira ambayo si mazuri, sio uliozoea. Ukimwona hapa Abraham anaondoka katika mazingira aliyokulia miaka 75. Anaondoka na familia yake, anaondoka na mifugo yake, anakoenda hakujui. Ni kama leo waambie tutakupeleka nchi ya Kiarabu mfano. Sijajua Kenya utataka uende wapi. Sema nitakupeleka nchi za Kiarabu. What will be your first place? Bahrain. Oh, that's very good. I don't know about you. Sawa eh? Naamini kuna baadhi ya nchi will be list. Kwenye list yako itakuwa chini hapo. Naomba tusizitaje kabisa. Si tuko recorded bwana. Haleluya. Lakini mimi najua wewe mwenyewe kwamba kuna hizi tuziweke huku chini kidogo. Haleluya. Haleluya. Lakini ninachotaka ni kwamba ni muhimu tujiandae pia, maana yake tunaposema enlargement, maana yake tutatembea katika mazingira ambayo they are not very good, ili tufike kule ambako tunatakiwa tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo tutatamani kuvifanya lakini tutaviacha kwa sababu tunataka tufike kule tunakotakiwa kufika. Kuna siku tutatamani, unajua there are times yani hutamani kufunga kabisa, yani hujisikii kufunga, lakini ukijua tu kwamba natakiwa nifike hapa, unafunga wewe mwenyewe. Halafu kibaya zaidi unakuta umefunga, nyinyi acheni tu. Unafunga alafu unakuta kazini kuna semina ya wiki nzima. Ushai kufunga wewe alafu kuna ka Desemba moja nilifunga alafu tukawa tuna semina. Hasa nikaa nimetoka kupokea simu. Mimi sipendi chapati, nikakuta zile chapati zimekaa, unajua zile zimeiva alafu zina vilea fulani hivi zile ambazo kipiga hivi alafu naingia ndani watu wanasema zile chapati sio za nchi hii. Alafu hauwezi wakakupa take away. Sawa eh? Semina wiki nzima tulikuwepo, alafu ilikuwa ni semina wiki nzima. Mkiamka unajua kuna zile semina mnapiga milo. Ushakwenda kuna semina mnahudhuria alafu chumbani hotelini kuna mzani. I don't know kama umeshahudhuria hizo semina. Chumbani kuna mzani. Sasa yani maana yake wanajua you, yani be cautious, you'll get weight. Sio hivyo eh? Yani ukikaa kidogo unasikia sasa ni wakati wa chai, unaondoka. Sasa unasikia kuna hii ni coffee break. Alafu ka coffee break kenyewe kanakuja na vile vinini mnaviita vinini vile vipapatio vile vinaitwaje vile vile vitengenezwa vizuri, chicken wings. Nakuta vi chicken wings alafu na kakao kanapita. Alafu mnaingia sasa ni lunch. Yaani hujakata vijatulia tulia tumboni unaitiwa kingine. Ukitaka ukijisikia kuna juice pale inakusubiri. Alafu sasa ndo uko kwenye enlargement. Hallelujah. Hallelujah. Utasema nita enlarge kesho. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba there are days you need to go extra mile. There are days kama tunapozungumza enlargement na December lazima uwe wa tofauti. Maana yake kuna siku utakuja hutasubiri kwamba leo ni Ijumaa kuna mkesha, utajitengenezea, utapiga wewe mwenyewe ofisini kule, jamani, hivi ninaweza nikaja nikakesha hapo kanisani? Can I come to pray this afternoon? Hapa mchana naweza nikaomba. Wanaambia kanisa limefungwa, sawa. Naweza nikaombea hata waruhusu walinzi wakaniruhusu nikaombea hata mbele hapo kanisa. Haleluya. Ambia sawa. Basi mimi nitajificha huku nyuma. There are times nakumbuka nilifika nikakuta hapa pamefungwa. Yaani unajua umekurupuka, unambia mama ananiuliza unaenda? Naenda kanisani. Uliwasiliana na watu kama kuna sehemu? Nikamwambia hata nyuma nitaombea.
Nikajificha huku nikawa nazungumza mimi mwenyewe, nikamwambia hivi nijitambulishe kwa walinzi. Unajua sio wote wanaweza kukufahamu. Nikafika pale nikasema, yani nikiwa tu nje nyuma ya kanisa kuna nitosha kabisa. Nikakaa huko raka taka taka raka kata. Kitoka huko kuna vikamasi vinakutoka unavifutia, afu uzuri huko peke yako huko hakuna mtu anayekuona. Yaani unajua mara nyingine unakuta huko kwenye ngumu. Baada ya hapo watu wakikuona, hey, ni bwana umeenda, unadhani unasafiri hivyo hivyo. Watu unadhani hizo safari nazokuambia watu walikuwa hawataki kusafiri. Unadhani zilikuwa zinanijia tu, haya nenda Uingereza we. Haleluya. Manake zile, kumbuka zile zinatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Enlargement huwa inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Enlargement huwa inatengenezwa magotini. Manake kama una magoti unavaa sketi yako. Ndio maana mara nyingine tunakutia uvae sketi ambayo inavuka magotini kwa sababu utakuwa na sugu mwaka huu. Mwambie jirani yako utaota sugu. Kuna watu unakutaka wana alama hapa. Mimi sielewi huwa ile alama inatokea na wewe itatokea miguuni. Mwambie jiandae ndugu yangu, itatokea miguuni. Sijui itaitwa ya miguuni. Watu wakiangalia, mbona wewe humu miguuni kama kuna kasugu fulani? Ambia subiri Disemba. Mwambie tu subiri Disemba. Mwambie jirani yako subiri Disemba. Kwa lazima tuwe katika comfortable zone. Tutaamka kuomba, tutaamka kusema, tutaamka kutafuta taarifa fulani, tutaamka kuomba Mungu akalete connection fulani. Tutaomba Mungu katika ulimwengu wa roho atusetie appointment fulani. Tutaomba katika ulimwengu wa roho Mungu atengeneze mazingira fulani, na tutachukua hatua asubuhi yake kwenda kumtafuta mtu fulani. Haleluya. Haleluya. Tunaomba, tunachukua hatua. Mwambie jirani yako tunaomba, tunachukua hatua. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la tatu, we must be able to fight for this direction. We must be able to fight for this revelation. Lazima uwe tayari kupambana. Tutapambana kwa njia zote. Haleluya. Lazima uwe tayari kupambana. Kuna mtu fulani alikuwa kwenye kanafasi fulani. Kila siku alikuwa anaumwa. Si ndio hivyo? Kila siku alikuwa anaumwa. Halafu sasa alivyotoka kwenye kale kanafasi akapona mpaka siku hiyo hiyo. Kutoka siku ile hakuumwa tena. Nachotaka kukuambia ni nini? The things we must fight. Sawa? Lazima tupambane. Mwambie jirani yako lazima upambane. Lazima upambane. Nilikuwa na dada mmoja. Yes, dada huyo alikuwa yuko hapa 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 VCC. Akanipigia akasema, yule mkaka eti kasema ameniacha. Si umenielewa eh? Yule mkaka kasema amefanyaje? Ameniacha. Sasa wewe nini? Akasema uzuri Mungu mimi aliniambia, she was matured. Sasa na wewe usije ukakopi na kupaste. Mimi natolea ushuhuda wake. Alikuwa macho akasema uzuri Mungu alishaniambia. Kwa sasa nitaenda kwenye kuomba kumwambia Mungu kama ni wewe basi udhihirike, lakini kama sio wewe basi kipotelee. Yule dada alienda kapambana kwenye Mungu la roho, mwezi ule ule chumba mahali katolewa, chumba ukatangazwa VCCT, na pale pale pap hakuanza kwenda kupambana na watu, umeniibia mtu wangu. Naona umekaa na mtu wangu. Pambana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uliachika mara 10, uliacha mara 10, mwaka huu hatuna hayo mazoezi. Mwambie Mungu mwaka huu hakuna hayo mazoezi. Hakuna hayo mazoezi. Haleluya. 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 Hata uweje watakukubali hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hajakubali wewe sio kwako bwana. Mimi kuna mdada mmoja enzi hizo nilimfuata akamwambia, wewe mbona hauna hata mwili mwili? Bora hata ungekuwa unavaa hata tukoti koti hivi uonekane ni mtu. Namsikitikia yule dada kwa sababu hakuwa wa kwangu. Sikuvaa kikoti na kikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mimi nilijuaga jambo moja tu. Nikwaga enzi hizo najificha pale boko, unalia we. Kuna vitu unajua, si unafahamu kwenye relationship kuna kipindi maji huwa yanatibuka. Wangapi maji yashawahi kutibuka? Hebu punga hewani mkono. Wanaona aibu. Wanapungia hapa, haina neno. Kutibuka nao mara nyingine yanatibuka ili kutengeneza ushuhuda. Sawa? Na mara nyingine vinatibuka ili vile ambavyo sio vyenyewe vikae mbele. Na mara nyingine vinatibuka ili maji ujue kabisa haya maji sio mazuri. Yanahitaji gadi, sijui super gadi, sijui na nini, yanahitaji kuchujwa. Kwa kutibuka mara nyingine ni kiroho kabisa. Haleluya. Wangapi wameshawahi kutibuliwa maji? Napenda watu wanapungia hapa, ni nawaona mimi tu wampungia hapa. Mungu abariki sana. Haleluya. Lazima kieleweke. Kwa vitatibuka lakini tutavinyamazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako vitatibuka ila vitanyamaza. Na Disemba lazima kieleweke. Mwambie Disemba lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Trust me. Hauwezi ukakaa VCCT watu wanazungumzia enlargement. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu nilivyo huwa navyokataa ni kwamba mwaka mzima nawapigia watu makofi. Hey, Mungu ametenda. Huyo Mungu aliyotenda sina kwangu akatende, kwani yeye Mungu wake na huyu tunakula hapa hapa. Si madhabahu hii hii. Atende kwa nini na mimi kwangu asitende? Kuna exception gani? Na mwaka wote ni wa enlargement. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako atatenda kwangu. Mwambie kwa ujasiri atatenda kwangu. Lazima atende, atatenda tu, si amesema. Si aliwaambia wataenda Kanaani? Atatenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, ukienda kule mara mbili Abraham alijenga madhabahu. Mwambie jirani yako kuna kujenga madhabahu mwaka huu. Kuna kujenga madhabahu. Manake alijua kabisa ya kwamba pamoja na kwamba atakuwa anaongezeka, pamoja na kwamba atakuwa hozi yake inatanuka, pamoja na kwamba atakuwa Mungu anamfanikisha na mwinlaji, lakini atahitaji enlargement ambayo itadumu, ni ile ambayo Mungu anakubariki, lakini na wewe unatamani kuwa na mahusiano na yeye zaidi. Sio kwamba unatafuta vitu vya Mungu, lakini unatafuta Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Itatusaidia nini tukienlarge kila kitu alafu tukaishia mahali ambapo sio sawa? Hallelujah. We need to go somewhere. Mimi nimekuja kukutia moyo kwamba whether umeplani, umeandika, ninajua kabisa kwamba utakuwa umeandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, vingine umeleta kwenye kapu hapa. Mimi ni enlargement hii. Naamini kabisa kwa sababu Misana alikuja kutufundisha hapa. Tumeandika mipango yetu, tumeitengenezea utaratibu wa mipango yetu kutimilika, lakini tunaendelea kuiombea hiyo mipango na hatuombi tukalala tu, kesho yake tunaamka tunachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaamini kabisa kwamba sio wote humu lazima tuajiriwe. Sio wangapi wanakubaliana na mimi? Yes, sio wote lazima tuajiriwe. Mimi ninaamini kabisa kwa wewe kijana ulioko VCCT, wewe mwingine ni wa kutoa ajira kwa watu wengine. Haleluya. Na ninaamini katika maombi yako ya enlargement, naamini kabisa pengine hautaomba pesa, ila utaomba Mungu akupe idea, akupe wazo fulani ambazo litaleta suluhisho kwa watu fulani, na kupitia wazo hilo litaajiri watu fulani. Haleluya. Mimi niseme ukweli, nikiingia kwenye maombi siombagi hela, naombaga idea. Haleluya. Haleluya. Utapata idea fulani. Na trust me, unajua ukiajiriwa kuna kalimit eh? Si unalipwa mshahara. Unafanya kati ya zile ulizoingiza ndio inachukuliwa kidogo, na wewe kaa nayo hili uli ufike mwezi unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio hivyo eh? Alafu anakuchagulia mwezi mmoja ambaye mnenda likizo, tukukumbushe kwamba kuna siku hautakuwa na sisi. Haleluya.
Ndio maana mchungaji alikuwa anafundisha kuhusu four rivers. Sawa eh? Huku maji yakipungua, huku yanaongezeka. Kwa pamoja hata wale ambao tumeajiriwa, maana yake tutakuwa na enlargement katika kaportion kakuleta. Hii haiwezi kajengwa kwa mishahara tu hii ya kwetu hii. Si ndio hivyo eh? Mishahara kuna mingine kweli itachangia. Lakini naamini mishahara ili sanctuary itajengwa na enlargement. Hallelujah. Hallelujah. Kuna tamani Mungu akakupe idea. Ni kweli wewe unaoomba kuoa na kuolewa, hiyo weka item moja. Lakini naomba uongeze item nyingine ya kwamba huyo utakayemuoa na utakayeolewa naye, ya kwamba akifika, yani hata mimi niliomba enzi zile maombi yangu alikuwa ni simple. Nimwambia Mungu, moja, sitaki kujua vituo vya daladala, sitaki kabisa. Lakini la pili, naomba Mungu kanipe mke, lakini huyo mke nisiwe nampandisha daladala. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nilioa mwezi ule wa ngapi? Nilioa 12, kama mwezi wa 3, wa 4, wa 5 hivi tukawa tunapanda daladala. Maana kipindi kile inabidi sasa kuanze mazoezi. Unajua lazima umkingie mkeo kifua, ni ile wanagombania gari afu inabidi uvimbe kidogo ili yeye apenye. Nikamwambia hizo shughuli Mungu mimi niepushe nazo. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie wana, yani mimi niseme ukweli, nimalizie kwa kusema kwamba yale mambo ambayo watu huwa wanasema hayawezekani, mimi ndio huwa nayapenda. Kwa sababu haya ndio mambo ambayo hata ukisimama ukasema jamani, Yesu anaokoa. Haleluya. Hivi unaendaje kumwambia mtu Yesu anaokoa, halafu baada ya kumhubiria unamwambia aise, una buku hapo nifike Kariakoo? Trust me. Hivi kweli Yesu anaokoa? Yesu anaokoa, lakini utatumia nguvu nyingi sana. Yaani mtu anaweza ablaza taratibu kidogo, matemate yanazidi. Si ndio hivyo eh? Lakini mtu unajua kuna kumshuhudia, lazima tuwe pia tuna hela. Mwambie jirani yako lazima tuwe tuna hela. Kuna mtu unamshuhudia, hebu niambie, wewe tumekutoa out, ukapiga pale kuku nusu wa kuchoma, umekula na juice, alafu tunaanza kukushuhudia. Hivi mtu huyo atachomoa kweli? Yaani kwanza akifikiria kale kautamu kale kakuku, alafu bili haijalipwa. Haleluya. Haleluya. Kwa nini asimkubali? Alafu ikija bila I got it. Alafu unajua zile hela sio unazihesabia chini huko. Yesu mzuri bwana. Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Kwa hiyo tutakuwa na material possession, yes, lakini tutakuwa na kiroho kizuri zaidi. Vyote tunavihitaji. Mwambie jirani yako vyote tunavihitaji. Vyote tunavihitaji. Kwa mimi ninaamini kuwa na vile vitu ambavyo hata ukimwambia, yani vitu vyenyewe tu vinamshuhudia Kristo. Na hata wakikwambia umevipata pataje, havina ushuhuda, unakatika network kama umeme, halafu unarudi tena unaendelea, vimenyoka, ilikuwa 1 2 3, hapa Mungu alinisaidia hivi na hivi. Wakiona unaona ushuhuda uko safi kabisa. Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Nikutie moyo ya kwamba mwaka huu ukawe wa tofauti. Mwambie jirani yako mwaka huu ukawe wa tofauti kwako. Mwaka wa tofauti. Sawa, flourishment hukuiona, lakini enlargement utaiona. Mwambie jirani yako utaiona enlargement. Utaiona enlargement. Utaiona enlargement. Lakini lazima uwe tayari kuondoka kwenye uncomfortable zone. Lazima uwe tayari ya kwamba kuna siku utatamani ule, lakini utaacha kwa sababu lazima uote sugu za magoti. Kuna siku utatamani uombe, lakini kuna siku utatamani ukae pale kwenye kona. Kuna siku utakuwa si mfungo wa kanisa, lakini utaomba kupita tu kwenye ile geti ili ufike hapa, hata humu ndani usiingie, ukae tu kwenye hii compound ya ndani upige maombi. Haleluya. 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 Lakini kila utakapopiga hatua ndivyo utajenga madhabahu. I've learned kuomba afu na piga na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi ni vijana wa VCCT, na vijana wa VCCT wako tofauti na wa vijana wengine. Mna neema kubwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo usijichukulie poa. Mwambie jirani yako usinichukulie poa. Tena omba namba yangu mapema, maana kuna nyakati utahitaji appointment. Yes. Unajua lazima ufike mahali useme, utengeneze strategic plan. Hivi ni lini ambapo unajua kuna mahali ukifika uanze kuambia watu chukueni namba yangu. Can I get your number? Do you have a business card? Lazima tufike na usisubiri. Unajua kuna mafanikio, mimi naamini katika kufurahia maisha wakati ukiwa na umri mdogo. Haya mambo ya kufika una miaka 60 ndio unaanza kufurahia wakati vifundo vimeanza kulegea legea. Hapana. Na wewe si enough. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mambo ya ukifika miaka si 40 50 alafu ndio umeshika hela. Sawa? Halafu unaambiwa huruhusiwi kula kuku, huruhusiwi kula nyama, huruhusi. Inabidi uwe na hela ya kufanya vitu hivyo kuanzia sasa hivi. Sio unafika miaka 60 unataka kuporomosha ndio unapata kahela ka kujenga gorofa una miaka 60. Alafu unajenga gorofa unaanza kufikiria jamani, hivi unaweza ukawa na lift ya kupanda nyumbani kwako? Haiwezekani. Nipande kama ni kagorofa niwe nako ambako bado nina nguvu. Haleluya! Na inawezekana. Inawezekana. Sio mpaka umeretire, you are tired alafu. Lazima tufurahie, tumfurahie Kristo. Tuende mbinguni hatujachoka, tuna nguvu, tuna hela, tuna Yesu, tuna kiroho. Haleluya! Si wangapi wanakubaliana na mimi? Lazima, lakini hayo mwambie jirani yako, hayo hayatokei mpaka wote sugu mwaka huu kwenye magoti. Mwambie mwaka huu utavaa sketi zinazovuka magoti, kwa sababu utakuwa unaficha sugu. Haleluya. Haleluya. Watu watakuuliza hivi unafanya diet? Sio diet, ni maombi. Haleluya. Mwambie jirani yako be prepared. Utaniomba namba. Mi wana enjoy sana nikifika kwenye ofisi, hafu watu wananiambia can we have, yaani unajua una kama dakika mbili hivi unaongea unaongea sasa, can we have your number? Do you have a business card? Unajua si wangapi wamesha ako kahali umeshakapitia kana can we have an appointment with you? Can we come? Tunaweza tukakuita ukazungumza habari hizo na sisi. Unajua kuna karaha fulani hivi, eh? Haleluya. Hata kama kulikuwa kuna kakiingereza, hata kama akijanyoka kama chagenye hivi, unakirohoisha kidogo. Hata kama ulikuwa unatakiwa useme Peter, sio kidogo sa Peter. Haleluya. Mwambie jirani yako mwaka huu tutasema Peter. Haleluya. Hutakiwi kuwa mdogo katika wajumbe wa Yuda. Huo ndio msemo ambao mimi na familia yangu wanasema mimi kwenye familia yetu tuna huo msemo kwamba sisi sio wadogo katika wajumbe wa Yuda. Yaani maana yake sisi sio wa hapa hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako sitakuwa mdogo katika wajumbe wa Yuda. Nitakuwa na enlargement mwaka huu. Hebu nia moyoni mwako. Mwaka huu watu wao wanakutafuta. Unamtafuta nani? Unajua kuna huko kwenye magrupu ya kanisa, namtafuta, naomba namba ya mtu fulani. Haleluya. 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 Tunaweza tukawa tuna Mungu mwingi na bado tunaweza tukafurahia maisha. Tunaweza tukatembea na Mungu mwingi, tukawa na hela nyingi, tukajenga na sanctuary hilo, ili kila watu wanaoingia watagundua kwamba hili sanctuary litajengwa na sisi wenyewe vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kujenga na hilo sanctuary kama hatutaota sugu za miguu, kama hatutakuwa na enlargement. Lazima tuwe na enlargement kwenye account zetu. Lazima tuwe na fat bank account. Mwambie jirani yako fat bank account. Ikikuomba ukiomba salio, Unaanza kukata zile sifuri. 1 2 3 pap. 1 2, kwa sababu unajua kuna kasalio kikaangalia, kumbe ziko milioni 2. Lakini kuna kale kasalio ukiangalia sasa hivi ziko ngapi hizi? Ngoja niombe 1 2 3. Kuna kasalio kalikuwa kameingia kwenye akaunti kipindi fulani, sasa hizi zote zangu. Hebu ngoja kwanza 1 2 3. 1 2 3. 1, unakatakata tule tu sifuri. Mwambie jirani yako tutakatakata sifuri. Mwambie tutakatakata sifuri. Mimi niwaambieni ukweli, mimi najuaga vitu vizuri ni vya watu waliookoka. Vitu vizuri mwambie ni vya watu waliookoka. Mwambie jirani yako vitu vizuri ni vya watu waliookoka. Mwambie wengine wanatutunzia tu. Yale mambo ya kusema ile gari ya kwangu katika jina la Yesu, tutaimiliki. Itokee unapanda gari, sio umepanda kama mwanapunda. Unajua kuna zile gari ukipanda yani uko hivi kama ile Wakuria wanavyorukaruka. Hapana. Kuna ile gari ukipanda, kwa hiyo niwaambie hivi vitu vinawezekana bwana. Ukipanda yani hata hujui kwamba unapita kwenye rough road, yenyewe iko hivi. Si ndio hivyo eh? Halafu kifika ukisema hallelujah, Bwana asifiwe. Unahitaji hata watu kikuangalia hivi. Kumbe unaweza kuwa na alleviate alafu unasema Bwana asifiwe. Kuna dhambi gani? Hallelujah. Kuna dhambi gani? Kusema mwaka huu Bwana amempata enlargement, ngoja niende Dubai kwa miezi 6 hivi. Kwa miezi sio 6 we, 6 hapana. Kamwezi hivi vacation. Hasa wewe vacation kila siku umeenda sana posta. Mwambie mwaka huu tofauti. Hallelujah. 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 Sasa huwezi ukazungumzia enlargement. Maka cha kwanza lazima uwe na Mungu. Hallelujah. Lazima uwe sawa na Mungu. Story tulizosoma hapa ni za kina Abraham. Hawa watu walianza na Mungu. Hawa watu walianza na Mungu. Unaweza ukainamisha kichwa chako. Walianza na Mungu. Inawezekana wewe kweli umemess up kidogo, ukatoka kwenye zizi, unasema mimi hii enlargement ni sehemu yangu, lakini nataka nianze na huyo ambaye ana enlarge. Nataka nimrudie, nimwambie yes kwa huyo ambaye ana enlarge, Yesu Kristo. Awe aniokoe. Nianze naye hii 2024. Unaweza kunyosha tu pale mkono wako pale ulipo, unasema mimi nataka nianze na Yesu, nataka niokoke, nianze na Yesu. Au nilichanganya hapa kidogo, nataka nirekebishe tena. Nyosha mkono wako, tutakuombea. Tutakuombea. Yes, kuna mkono mmoja. Kama kuna mkono mwingine nyosha, tutakuombea. Inawezekana tunakufahamu, hata kwa jina tunakufahamu. Ngoja nikwambie, enlargement ya kweli sio ya kumwonea mtu aibu. Hallelujah. Wakati Hope of Glory wakitupa, kuna mwenzetu pale, tumtie moyo aweze kusogea hapa. Mtie moyo aweze, kijana mwenzetu hapa amenyosha mkono, njoo tu, njoo tu, usione aibu, njoo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Na kama kuna mwingine aje tu. Hallelujah. Enlargement ya kwanza huwa ni ya kumkubali Yesu.
mambo
Enlargement ya kwanza ni ya kumkubali Yesu. Kama kuna mwingine tena njoo, nakukaribisha.
makubwa zaidi ya tuombavyo.
Hallelujah.
Unaweza
Kama kuna mwingine nakupa tena nafasi.
kufanya,
Tunaweza tukafurahia maisha, tuka-enlarge katika material possession, tuka-enlarge katika vitu vyote, lakini itatusaidia nini kama tukipoteza nafsi zetu?
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo.
Hallelujah.
Unaweza,
Hallelujah. Tunakupa nafasi tena wewe ambaye una sita sita.
unaweza kutenda
Hallelujah. Anaweza kutenda.
mambo
Anaweza kaenlarge.
zaidi ya
Hallelujah. Basi naomba Genya na viongozi wengine ambao tunaweza tukakaa kwake. Ndugu yangu, sisi wote tulifanyaga hivyo, tulianzaga hivyo, na mimi ninakuombea Mungu ile neema ambayo mchungaji wetu ameiachilia hapa ya enlargement kwako ikawe dhahiri, si tu kwamba utakuwa na Yesu, lakini hata watu wanaokuona mwaka huu wakakuone wewe ni wa tofauti, hata utakaposimama wakakuone ni wa tofauti. Hebu sema maneno, sema Bwana Yesu. Tunaweza kumtia moyo, sema Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba ninakuhitaji wewe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na mipango yake yote. Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu zote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, ukatembee pamoja nami, ukakae pamoja nami kwa mwaka huu wa 22, 24 na milele. Amen. Naomba tuweke mikono juu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye siku ya leo ametambua na kuhitaji wewe. Baba, kila makusudi, kila pando la adui katika maisha yake tunalikataa katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana tunauachilia kwake katika jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo tunaimimina kutoka kwenye utosi mpaka kwenye wayo, ukaharibu kila kazi za adui katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti kwake katika jina la Yesu Kristo. Utaachia utele, utaachia na baraka zako za mwilini na za rohoni katika jina la Yesu Kristo. Enlargement itakuwa ni dhahiri kwake katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu tena. Viongozi watakupa utaratibu. Mpe mkono kwanza Yesu. Unaweza kumpa mkono, pokea mkono. Viongozi watakupa ka utaratibu, wataongea na wewe baada ya ibada. Unaweza ukaketi tafadhali. Mungu awabariki sana. Nimalizie kwa kusema hivi, huwa ninaumia sana ninapoona watu wanatembea na Yesu wa kusimuliwa. Na mimi ninakuombea mwaka huu ukatembee na Yesu wa enlargement. Ukatembee na Yesu wa enlargement. Hujanisikia? Ukatembee na Yesu wa enlargement. Ukatembee na Yesu wa enlargement. Ukatembee katika upako na nguvu na neema zilizoachiliwa katika madhabahu hii. Ukawe ukaote na sugu, sema amen, katika magoti. Yanaweza yasiwe ni magoti haya, yanaweza akawa ni magoti ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu wengine wa duniani kwa sababu ya bidii ya kumtafuta Mungu wanatoka alama sehemu fulani, kwa nini sisi huku hata kama ni magoti ya rohoni yakaota sugu? Tunamhitaji Mungu. Namhitaji Mungu, namhitaji Mungu. Na ninaamini kabisa tutakapofika Disemba tutakuwa na shuhuda. Hallelujah. Na Mungu atubariki sote. Amen.